Haya, naomba nisani, naomba ila sasa hoja yangu ni hivi Mwakilembe, endapo kienda hewani baadaye. Kinachoonekana ni kwamba BRICS wako vitani na Urusi yuko vitani Mashariki ya Kati. Yupo. Kumbuka naye anasukumiwa kule madude. Juzi Belgorod watu wanasema watu 100 wamekufa, japo taarifa za Urusi zimesema ni 24, lakini watu 100 wamekufa kule Belgorod. Makosa ya Urusi tuliyazungumza, kama unakumbuka, tuliyazungumza makosa ya Urusi ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 mwezi wa 9. Kwa nini Urusi ameiachia Kharkiv? Ni makosa makubwa sana. Tukasema Urusi afanye awezavyo, lakini ahakikishe makosa siwe mengi. Kuchukua Kharkiv kuwa chini ya Urusi ilikuwa ni ulinzi wa majimbo ya Urusi. 37% ya wakazi wa Kharkiv walikuwa wanazungumza Kirusi. Urusi baada ya kuiachia Kharkiv, karibia watu wote ndani ya Kharkiv walikimbilia wapi? Urusi, kwa sababu ya usalama wao. Sasa hivi Urusi Belgorod inapigwa kila siku. Juzi sasa wamekula kipigo kikubwa, Urusi ameishia kutangaza kama atalipa kisasi, atalipa kisasi, atalipa kisasi. Sio solution. Sio solution. Ukraine sasa hivi ni kidonda ndugu Mwakilembe, Ukraine kwa Urusi atamsumbua sana. Atamsumbua sana, sio kidogo. Na Umoja wa Ulaya na sasa hivi wanamzuia Trump asiingie madarakani, sababu Trump akiingia madarakani Ukraine imeenda, vita vya Mashariki vya Kati vimeenda. Asitaki vita. Hataki vita. Maana ni kwamba Trump aingia madarakani, majimbo yote ya Urusi chukua. Aingie kaeni upande huu. Akiingia Trump madarakani anakwenda kuleta mifumo mipya na taratibu mpya tofauti na hizi ambazo tunazifahamu sasa hivi. Lakini sasa hivi system haimtaki Donald Trump. Japo ndani ya system hiyo hiyo wako watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa, wana mabadiliko, wanamtaka Trump kwa sababu makampuni makubwa ya biashara, uchumi unakufa, yanayumba duniani, hali sio mbaya, sio nzuri kiuchumi. Kwa Trump atakapoingia madarakani, Trump anakuja kuleta suluhisho la uchumi ambao umekufa duniani. Huyo ni Trump. Mwakilembe, tunaelewana hapo ninachozungumza. Makampuni makubwa duniani hali ni mbaya kiuchumi. Makampuni makubwa duniani hali ni mbaya kiuchumi. Mtu pekee ambaye atakuja kuwaletea suluhisho la uchumi wa dunia ni Donald Trump. Lakini system iliyopo madarakani inataka kupunguza idadi ya watu duniani, inataka kuendeleza utawala wa Wayahudi duniani, inataka kuendeleza ajenda za ushoga duniani. System hiyo ndio hiyo hiyo ambayo haimtaki Trump, hivyo wanapiga vita Trump asiingie madarakani. Kesi zimekuwa nyingi, majimbo yameongezeka ambayo hayataki Trump awe rais mwaka 2025. Rudi Mashariki ya Kati Mwakilembe. Vita vinavyoenda Mashariki ya Kati ni vita kati ya Marekani, Urusi na China. Wako Mashariki ya Kati. Walijaribu sana kugusanisha Afrika. Yaani wataka tuhamie Afrika. Wajaribu sana Afrika Magharibi ikashindikana, na hao ni wazungu hao. Walitaka tuhame kutoka Ukraine kuja Afrika Magharibi. Lakini kumbe mipango ilikuwa ishasukwa ya kumtengeneza Myahudi. Kumtengeneza Myahudi ajichanganye aingie kingi ili Urusi na China waweze sasa kuua uchumi wa Marekani na vilivyo ipasavyo. Ni adhabu Mwakilembe kubwa sana. Kwa propaganda kwamba pale kuna mafuta pale hivi na hivi na hivi pale, ni lengo hilo hilo la Marekani kuyataka hayo mafuta yapo ndani ya Gaza, ama kutaka hiyo gesi ndani ya Gaza, ama kutaka umiliki ndani ya Gaza, ili Israeli aweze kuwa na nguvu zaidi kuliko walivyokuwa awali, ili Israeli aweze kumiliki na yani aweze kuwa tishio kwa taifa la Iran. Sasa Wahuthi Yemen, unaona leo Yemen Mwakilembe, Yemen haina uchumi mkubwa. GDP ya Yemen ni trilioni 24. Hela ndogo sana. Wanaowasupport Wahuthi wa Yemen ni Urusi na Irani. Ndio wasupport Wahuthi wa Yemen. Ni kwa sababu kumsupport Urusi Urusi alisaini mkataba mwaka jana wa bilioni 40 Urusi alisaini mkataba na Irani wa bilioni 40 kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Maana ni kwamba Irani amepewa bilioni 40 dola za Kimarekani ulinzi na usalama Mwakilembe. Maana ni kwamba Mwakilembe Wahuthi wanasapotiwa na Urusi na China na Irani. Lengo ni nini Mwakilembe? Lengo ni mpango mkakati wa kuua biashara, kuua biashara ya Marekani ndani ya Bahari Nyekundu katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ama kumtia hasara ama kupunguza kasi ya uchumi wa Marekani kwa ujumla na Umoja wa Ulaya. Hao ni BRICS ya. Ndio maana Hamas, Wahuthi hawana shida na Urusi, Wahuthi hawana shida na China, Wahuthi hawana shida na nani? Na mataifa mengine ambayo hayahusiki sana. Wahuthi wana shida na Marekani na Israeli. Kwa makampuni yoyote ambayo yanahusika, yana uhusiano wa moja kwa moja atakayokatiza Bahari Nyekundu imekula kwao. Alafu hawajali. Juzi wametupana risasi juzi. Juzi risasi zimepigwa, hujasikia Mwakilembe? Na Marekani wametupiana risasi mbaya mbovu juzi hapa. Zimepigwa risasi za kutosha pale. Kwa lengo kubwa sasa hivi makampuni mengi yatatakiwa yazunguke Afrika kwenye Cape of Good Hope, kwenye rasi ya Tumaini Jema ambayo itachukua karibia wiki tatu. Wiki tatu watoke kule wazunguka Afrika hii wapande juu ndio waweze kusafirisha bidhaa zao. Wiki tatu ili kuepuka kulipuliwa Mashariki ya Kati. Sababu lengo kubwa la Urusi ni kudhibiti bidhaa za Marekani na Israel ili China na Urusi waweze kutawala soko la Mashariki ya Kati. Ndio lengo kubwa. Vita vina malengo mengi, watu wanakuwa hawaelewi. Vita vina malengo mengi Mwakilembe. Ni mpango umepangwa Mwakilembe. Hamas kwa jinsi walivyo, wewe jiulize, na intelligence ya Hamas ina nguvu kuliko intelligence ya Mossad. Intelligence ya Hamas ina nguvu kuliko intelligence ya CIA. Waliwezaje kupiga Israel, taifa ambalo ni gumu kulivamia vamia ovyo? Maana yake kuna usaidizi mkubwa amepata pale. Usaidizi mkubwa sana amepata pale. Jiulize Mwakilembe, kwani Hamas wana satellite ya kivita? Hawana, si ndio? Wana mifumo ya ulinzi Hamas? Hawana mifumo ya ulinzi, ndio? Wana makombora masafa marefu Hamas? Hawana, mara nyingi ni rocket ndio wanazo, wanazitumia zile sana Mwakilembe. Waliwezaje? Maana ni kwamba nyuma ya Hamas wako watu. Nyuma ya Hamas wako watu wakubwa. Nyuma ya Hamas yako madude makubwa ambao wanawasupport, madude makubwa, isipokuwa watu hawa bado hawajajidhihirisha wazi. Ila Urusi, China, Mchina anatakiwa awe makini sana. Maana Mchina vita bado yule. Mchina vita bado yule. Bado Mchina anatakiwa ajenge dunia. Dunia bado inamgoja Mchina. Awe makini sana. Ila naye Mchina vile vile anabidi aingie tu kwa namna. Hakuna namna, bidi tu aingie hivyo kimenomeno. Kimeno meno bidi tu aingie hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwakilembe ndugu yangu, Urusi yuko pale Mashariki ya Kati. China yuko pale Mashariki ya Kati. Iran yuko pale Mashariki ya Kati. Lakini lengo ni kuua uchumi wa Marekani. Lengo ni kumvuruga, kupunguza kasi ya Israel vile vile. Lakini hata Benjamin mwenyewe alisema hivi, Vladimir Putin haeleweki. Na alimpigia akamwambia, wewe Vladimir Putin, wewe hueleweki. Alimwambia live kabisa, akamwambia wewe Vladimir Putin hueleweki. Yaani ni kama ilikuwa ni kauli ya Nyerere kwamba wanasiasa wamekaa kimalaya malaya. Lugha nyepesi. Ni kwa sababu Vladimir Putin anamzunguka Israel hivi hivi. Yaani kimya kimya kwa mwendo wa, yani kwa stadi ya kipekee sana. Sababu Vladimir Putin anatakiwa waunge mkono Israeli. Lakini safari hii imeshindikana. Wako Wayahudi wa Mashariki, wako Wayahudi wa Magharibi. Wayahudi wa Magharibi wamekengeuka, Wayahudi wa Mashariki wana akili.
Ndio Warusi hao. Ndio Warusi hao, Wayahudi wa Mashariki. Wako vizuri, Wayahudi wa Magharibi wamekengeuka. Lakini pia vile vile mpango wa Marekani kutaka kuendelea kuitawala dunia ndio mpango ambao Urusi ameusanukia, hasa hataki. Sababu Marekani kuendelea kutawala dunia, Urusi hataweza kuwa taifa kubwa tena duniani. Mwisho wa siku ni mateso, ni mambo mengi ya ovyo, ni shida, matatizo. Mwakilembe, mambo ni mengi duniani. Yangu ni hayo Mwakilembe, mengine ni mengineyo bwana.